Dhati kwa kuhakikisha na watu wa Isiolo wanapata security ya kuchunga mali yao na nafsi yao. Waziri, shukrani sana. Nataka tupigie Waziri Kindiki makofi kwa sababu ya hiyo kazi. Tunashukuru. Pia ningependa kuomba Rais wa Jamhuri wa Kenya Daktari William Ruto ahakikishe anaanza kuweka ministers in terms of their performance, and you are the best performing what minister in this country. Tunashukuru sana. Haishughulikii Isiolo peke yake. Ukiangalia mahali banditry imejaa hii Kenya, saa hii imefanya nini? Imepunguka. Isiolo hapa ilikuwa mbaya sana. After every one week, 2 weeks watu wanakufa. Ilikuwa hata mlango imepunguka. Tunashukuru sana kwa sababu ya kazi. Na mimi ningeomba hii jamii ya watu ambao wanaishi mlango hapa, Waturkana, Wasomali, Wasamburu na Wandorobo, nyinyi ni mandugu, Mungu amewaweka jirani, hakuna siku mtakosa kuwa majirani. Mwache mambo ya kuuana, haisaidii mtu nini yoyote. Hakuna haja ya kuua nini ndugu yako. Waziri, ukiangalia hapa nyasi imejaa. Hii nyasi imejaa kwa sababu haiwezi kulika. Ukijaribu kula hapa nyasi, bunduki inafanya nini? Inalia. Lakini kwa sababu kambi ya ASTU iko hapa, sisi kama serikali ya kaunti tutashirikiana na wao. Ile kitu wanahitaji tutawasupport, wahakikishe wameweka usalama hapa, watu wanafuga na hakuna mtu anaua mwingine. Tumeelewana watu ambao wanaishi hapa mlango? Hebu muweke kwa mikono. Watu wa Oldonyiro, kwa nini wamuinue mikono? Mko sawa na hiyo maneno? Waziri, mimi nimerudi hapa mara nne hapa mlango, na nimeshukuru sana, ile kitu nilikuwa nao kwa roho leo imetendeka. Nashukuru sana kwa sababu usalama ya wananchi ni kitu ya maana sana. Hii watu wanaamuka asubuhi, mtu ako na ngamia 100, ikifika usiku yeye ni maskini, hana kitu, amefilisika. Waziri, iko mifugo ambayo ilikuwa imeibiwa, security team yako inafuatilia. Nilikuwa nimewaambia wajaribu kusukuma wahakikishe wamemaliza kurudisha before ya kuja, haijaweza kufanyika, lakini nawaomba wahakikishe wamesustain operation, wamerudisha mifugo ya kila mtu, imerudie kwa wenyewe. Kama iko mifugo iko pande hii ambayo imeibiwa, irudi pande gani? Kama iko ya pande hii imeenda pande ile, irudi pande gani? Ndio watu waweze kufanya nini? Kuishi kwa nini? Kama mandugu. Tuko pamoja kweli hapo? Mtasaidia polisi kurudisha mifugo ya watu? Mtawacha kuuana? Hebu muinue kwa mikono. Pia mimi ningependa kurudishia viongozi shukrani. Unajua saa zile viongozi wanazozana, maendeleo haifai nini? Haipatikani. Mnakumbuka zile miaka zimepita, maendeleo haipatikani kwa sababu viongozi wanapimana nini? Nguvu. Mimi ningeomba viongozi, watu wanachaguliwa miaka moja peke yake, after 5 years. Miaka 5 wewe weka energy yako kuhudumia nini? Watu. Baada ya miaka 5 wewe kuja hudumia nini? Uambie watu nimewafanyia A B C D wakurudishe. Lakini mambo ya kutaka kuzuia watu wasifanye kazi kwa sababu ya kupiga kelele, oh barabara, hiyo lazima tuache. Na viongozi wa Isiolo County this time round wanashirikiana wote pamoja, hata kama ni mawazo yetu ya kisiasa haiko nini pamoja. Waziri hapa Isiolo, mawazo yetu kisiasa good. Sisi kisiasa labda hatuendi barabara moja, lakini tumeamua kama viongozi wa Isiolo County tufanye kazi pamoja kwa sababu ya manufaa ya wananchi wa nini wa Isiolo County. Because whenever we have little squabble over nothing, then the people of Isiolo County loses. Na hiyo tumesema hatutaki. Kwa sababu miaka 5 inaisha, inaisha kwa sababu ya kelele. Lakini saa hizi mnaona maendeleo inakuja, rais amekuja mara mbili hapa Isiolo, atakuja before December mara ya tatu. Hii yote ni maendeleo inafanya nini? Inakuja hapa. Umeona waziri amekuja mara 4 Isiolo. Kwa hivyo mimi naomba kwa unyenyekevu mingi sana, wanasiasa lazima tujifunze kushirikiana kuhudumia wananchi wa nini? Wa Isiolo County. Baada ya miaka 5 hatujui kama tutafika huko vile Eko amesema 5 tena, hatujui. Hiyo ni Mungu anafanya nini? Anajua, si ndio? Lakini saa hizi tushirikiane kuhudumia watu. Kwa hayo machache na mengi, mimi sitaki kuomba leo waziri mambo ya kuomba pana.
Mimi nitakuja kwa ofisi kuendelea kuomba tu vile naomba tu. Sitaki kufanya public vote relations hapa ati niambie wananchi nimeomba, hapana. Mimi najua maana nitakupata ile mambo huko umetimiza, mimi nitakusukuma tuhakikishe umetimiza, lakini mimi najua wewe ni mtu wa kuweka ahadi, kusema na kufanya. Kufanya nini? Si mnakumbuka slogan ilikuwa ni kusema nini? Kusema na basi. Na Waziri Kindiki hapa ni mtu anasema na anatenda.